Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi kipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji live, yani moja kwa moja, wanaotangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ninaye mgeni wangu na nitakwenda kumhoji kuhusiana na ajenda hii. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo na kukaribisha. Basi kama nilivyosema awali, leo tunaye Mama Hawa Jarida. Karibu sana mama. Una moyo wa kijasiri sana na umeonyesha nia ya kugombea kiti. Ni nini hasa kilikusukuma?
Uchungu. Kina mama tuna uchungu wa kuzaa. Mkinichagua mimi nitaongoza nchi kwa ule uchungu nilionao. Unajua nitashangaa mkisema kina baba ama eti akina kaka wana uchungu. Hapana. Sisi kina mama tuna uchungu. Kwa mfano katika huduma za afya, hasa kwa kina mama wajawazito, nina uchungu na jinsi ambavyo huduma zinaendeshwa. Kuanzia zile foleni ambazo wanapitia kliniki, gharama kubwa, makorokoro, huduma mbovu, yani mtu anajifungua kwa stress.
Nini mama, mikakati yako kwenye sekta ya afya? Hebu tueleze kidogo.
Lazima tutengeneze mazingira mazuri. Chumba cha mama mjamzito anakuwa ana maua.
Maua.
Anakuwa na TV, kunakuwa na unaulizwa unapenda kuangalia labda kipindi gani kama cha katuni, kwenye friji labda kuna kinywaji unapenda, kwenye kabati kuna vibaiti, unaona unapata bed resting. Kwa hiyo huyu mama na mtoto wanakuwa wanakaa 2 months kabla, sawa, wanakaa miezi miwili kabla, anahama nyumbani huyo, sawa. Kwa hiyo hata madaktari na manesi wanakuwa charming, wanakuwa smiling. Mimi napenda sana kutetea kina mama, si kama kina baba siwapendi, hapana, ila tu nataka mazingira yaboreshwe. Unajua hata bila mama haletwi baba, sawa.
Unawaahidi nini Watanzania ukiwa kama mama, rais wa nchi hii?
Watu wanalalamika kuhusu upungufu wa madawa wakati tuna madawa natural. Mfano lile jani la Bob Marley. Kwanza sijui kwa nini linakatazwa. Ni dawa kama dawa lingine. Hasa kwa kina mama tunapofika wakati wa kujifungua. Ni vema tukatumia lile dawa natural ambayo haimchoshi mtu, yani unalala pasipo kuambiwa wewe lala au kulazimishwa kulala. Inakupa ujasiri wa kuweza kujifungua. Mbona ile ni kama tu mchicha? Unaweza kuweka nyanya na kitunguu.
Vitunguu.
Kila kitu unachotumia kina impact mbili.
I say.
Yani negative and positive. Sijui unanielewa hapo?
Sasa mama, je, unawashawishi nini Watanzania pindi tunaelekea uchaguzi wa mwaka huu?
Nasema hivi, nichagueni mimi niwaletee mabadiliko ya ukweli.
Asante sana, asante sana mgeni wetu. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu hapa na ahadi zake nyingi nyingi nzuri nzuri, na kwa kuwa muda umetupa mkono, kumbuka kipindi hewani kilikuwa Nimpende Nani. Lakini wewe kama ni Mtanzania usisahau kutumia haki yako ya kupiga kura tarehe 25 mwezi huu. Tuwahoji, tuwapime, tuwachuje. Basi sina la ziada. Kumbuka sio mwingine ni yule mtangazaji wako yule yule Mr. Alphonse Mowowo.